Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo letu la leo linasema tengeneza amani yako. Naomba nisomewe kitabu cha Marko 4 mstari wa 39.
Kitabu cha Marko mlango wa 4 mstari wa 39. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu? Basi hata upepo na bahari humtii.
Mungu tunakushukuru, asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako likatuuishe, neno lako likatupe nguvu na afya ya kiroho, tukazidi kukua chini ya neema yako. Amen. Hebu tuanzie mstari wa 35.
Kitabu cha Marko mlango wa 4 mstari wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walikuwa wanavuka ng'ambo. Walikuwa wanatoka from one area to another area. Na hawa disciples, hawa wanafunzi walikuwa wako pamoja na Yesu. Wanavuka kutoka eneo A kwenda eneo B. Wakati wanavuka, I believe 100%, ninaamini 100% hawakuwa na any imagination, hawakuwa na picha yoyote ile, au katika akili zao hawakuwa na taswira iliyojengeka ya kwamba watakutana na dhoruba. Lakini walikuwa wako na Yesu. Yesu ambaye spiritually, kiroho, alikuwa yuko vizuri sana. Lakini pamoja wako na Yesu, hata Yesu na yeye hakuweza hata kunusa, hata kusense ya kwamba kuna dhoruba mbele. Wakiwa wanavuka, dhoruba ambayo ilisababishwa na upepo mkali sana ikawapata, na walikuwa wako chomboni, wanayemtegemea amelala. Bwana Yesu asifiwe. Wanayemtegemea amelala. Haimaanishi ya kwamba hayuko kwenye kile chombo wanachotumia kuvuka. Yuko kwenye kile chombo. Maana yake katika ile dhoruba ambayo ilitokea, mpaka maji yalianza kuingia kwenye kile chombo. Mpaka maji yanaingia kwenye chombo, and Jesus, the Son of Living God, alikuwepo, yuko kwenye kile chombo.
Sio kwamba Yesu hakuwepo kwenye chombo. Ikiwa kuna kitu ambacho hauwezi ukajifarakanisha nacho, hauwezi ukajitenga nacho katika maisha ya kumwamini Mungu kupitia Kristo Yesu, ni dhoruba. Dhoruba hauwezi ukajifarakanisha nayo. Wanafunzi wakati Yesu anawaambia tuvuke twende faragani, wao kuwa na Yesu ndani ya chombo ilitosha kuwapa uhakika. Na Yesu hakuambia ya kwamba kuna dhoruba. Ina maana kwenye eneo la dhoruba hata Yesu he was quiet, alikuwa kimya. Maana yake hata Mungu juu mbinguni naye alikuwa kimya kwa habari ya hiyo dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I love the word of God. Napenda sana neno la Mungu kwa sababu neno ambalo huwa linaachilia tumaini lenye nguvu sana. Kama hawa wako na Yesu, dhoruba inatokea. Yaani hawa hawako na Yesu kama sisi hivi. Yaani hawa wako na Yesu wanamgusa hivi kwenye chombo. Sisi tuko na Yesu through feelings na kusense there is a power here. Hawa wako na Yesu wanagusana naye, na Yesu yuko nao kwenye chombo. Wakati nasoma hii nilibaki na smile. Wako na Yesu kwenye chombo. Jesus was there physically. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema ikiwa kuna kitu ambacho siku hizi ukiwa unaangalia mahubiri kwenye YouTube au kitu kwenye YouTube, kuna saa disturbance inakuja kama tangazo fulani, si ndio? Alafu unaandikiwa 1, 2, 3. Alafu ndo kunakuja kile kidude cha ku skip. Wangapi washakutana nacho hivyo? Sasa hawa wako na Yesu, maana yake hata ile button ya kuskip dhoruba haikuwepo. Kuna vitu unaweza ukaviruka au ukaviskip, lakini kuna dhoruba ambayo hauwezi ukaikwepa. Dhoruba yoyote iliyobeba kukujenga na kukuimarisha hauwezi ukaikwepa. Nataka ujiulize kama mimi nilivyojiuliza. Wako na Yesu kwenye chombo, lakini bado dhoruba. Yaani uko na Yesu lakini bado mwenye nyumba anakugongea kodi yangu. Bado uko na Yesu kwenye chombo na lazima uvuke kwenda ng'ambo ya pili, school fees. Bado uko na Yesu, una mkopo wenye marejesho. Alafu ukienda kukopa hapa ndo unawahubiria mpaka habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe dhoruba yako ni ipi? Wewe dhoruba yako ni ipi? Kinachotofautisha katika dhoruba, je, nguvu yako katika dhoruba iko wapi? Je, dhoruba ina uwezo wa kucontrol wewe? Dhoruba ina uwezo wa kukusimamia wewe? Dhoruba ina uwezo wa kukupeleka wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti iliyopo, dhoruba inakufanya nini wewe? Au wewe unaifanyaga nini dhoruba? I have a friend of mine. Kwa hiyo alikuwa ameniinvite kwenye kampuni yake siku hiyo. Kuna kijana mmoja, he was very smart, alinipokea akanipeleka. Kumbe wakati ananipokea ndo anaenda kwa yule Ona, anamwambia huyu GM ulimleta Mzimbabwe, siwezi nikahandle pressure yake. Anani blast mbele ya watu walioko chini yangu. Na mimi mkurugenzi, ikishafika mahali mtu anani disrespect, siwezi kuentertain nikabaki. Kweli na shida ya ajira, lakini siwezi nikavunjiwa utu wangu namna hii. Wakati mkurugenzi anataka kumjibu, nikamwambia wait my brother, nikamwambia my friend, ukitaka ukaone joto la jiwe, skip hii dhoruba, usiondoke hapa. Nikamwambia mimi simjui Mzimbabwe, lakini sioni Mzimbabwe akikaa muda mrefu hapa. Sioni Mzimbabwe akikaa muda mrefu hapa. Nikamwambia baki. Mkurugenzi akaniambia, aisee, huyu dogo ni kati ya majembe nao wategemea. Huyu Mzimbabwe ana nini? Haikumaliza mwezi Mzimbabwe alikuwa ni GM, akapiga tukio lake. Unajua kuna tukio takatifu na tukio takafujo, eh? Akapiga takafujo moja matata sana. Basi akaondolewa nchini. Yule dogo mpaka leo yuko kwenye ile ofisi. Lakini dhoruba ile ilimuimarisha. Kwa hiyo hata mimi nikiwa ofisini kuna mtu akija na shida ya ajira, waga namcheck. Eric, how are you? Hauna nafasi hapo? Kwa nishapeleka watu wengi, na wakienda kule hao watu hata interview zao zinakuwa sio ngumu sana, kwa sababu nilimsaidia anayewafanyia interview kuondoa nini? Dhoruba. Hakuna dhoruba yoyote ambayo inaweza ikatokea ukiwa chomboni na Yesu ambayo ni kubwa kuliko wewe. Watu wengi wanapenda kuskip kwenye dhoruba. Watu wengi wanapenda kuiruka dhoruba. Lakini kuna nyimbo moja inaimbwaga, tufani hii napo tunapitia dhoruba, hauwezi kuikwepa hiyo nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapitia kusurutishwa. Tufani inapovuma sana moyoni. Hawa watu wako na Yesu. Dhoruba imetokea. Siku zote dhoruba iliyosababishwa na upepo mkali, namba moja, hiyo dhoruba inalenga kukuondoa katika mwelekeo wako. Namba mbili, hiyo dhoruba pamoja na lenga kukuondoa kwenye mwelekeo wako, lakini imebeba kukuimarisha. Katika haya maisha lazima ujifunze kucontrol dhoruba inapotokea. Hatuwezi kuizuia isitokee, ila ni lazima, kwa kuwa Yesu tunaye chomboni, tuweze kuicontrol dhoruba. Biblia inasema Yesu yuko chomboni, lakini hao watu wanaogopa. Pamoja Yesu yuko chomboni, lakini hao watu wanaogopa. Wanaogopa ile dhoruba. Siku zote unapokuwa kwenye maisha, ni lazima ujue kila maisha katika kila kiwango chochote ni lazima upande ngazi. Na si kila ngazi zote kwenye maisha utapanda ukiwa una smile. Si ngazi zote utapanda ukiwa unacheka. Si hatua zote za kupanda kwenye maisha utapanda ukiwa unacheka. Hawa watu Yesu anataka akazungumze nao faragani. Maana yake kuna kitu Yesu so special alichohitaji akiachilie kwao. Siku zote Mungu anapotaka kukuhamisha, kukutoa kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, kuna kitu ambacho ni so Special ambacho ni lazima ukipate na huwezi kukipata ukiwa haujafika ng'ambo nyingine. Kwa hii dhoruba ilipokuja, maana yake ilikuja kuachilia confusion, ilikuja kuchanganya uelewa wa hawa watu. Remind you, they have seen Jesus performing miracles. Wamemwona Yesu akifanya miujiza. Wamemwona Yesu akiinua viwete wakitembea. Wamemwona Yesu akimwambia kipofu ona. Wamemwona Yesu akitoa shekeli kwa samaki. Wamemwona Yesu akiinua waliokufa. They are with Jesus, wako na Yesu kwenye boti, chomboni. Dhoruba inatokea. Sababu ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, Yesu alihitaji faraga. Mungu anapotaka kutengeneza faraga na mtu, karabashatarada, maana yake kuna kitu anataka akiachilie na hawezi akakiachilia katika hali ulionayo sasa. Ni lazima akwambie ingia chomboni. Na anapokuambia ingia chomboni, maana yake anataka akuvushe muende ng'ambo ya pili, kwa sababu ng'ambo ya pili kuna siri ambazo ataziachilia kwako, na akiziachilia hizo siri zitabadilisha atmosphere ya maisha yako. Ili siri isiachiliwe kwenye maisha yako, atmosphere inavurugwa. Karabasha. My Jesus. Ili siri isiachiliwe kwenye maisha, adui anaamua kuharibu hali ya hewa. Watu wengi wameshindwa kuvuka kwenda ng'ambo ya pili kwa sababu ya hali ya hewa inayotokea. Siku zote hali inapochafuka baharini, chombo hakiwezi kwenda vizuri. Biblia inasema maji yalianza kuingia kwenye kile chombo. Maana yake wako ndani ya chombo, Yesu amelala, maji yameingia ndani, wanafunzi wanapambana kutoa maji manually, lakini huku wanamwamsha Yesu. Maana yake wanafunzi badala ya kufocus na hali ya hewa iliyochafuka, walifocus kuondoa maji. Solution haikuwa kuondoa maji kwenye chombo. Solution haikuwa kumwamsha Yesu. Solution, ufunguzi wao ilikuwa ni kutokuwa na hofu. Ufunguzi wao ilikuwa ni kushughulika na hali ya hewa. Majority tunashughulika na kuondoa maji yaliyoingia chomboni. Unaposhughulika na kuondoa maji yale, unaposhughulika ya kwamba mtaji hautoshi. Let me tell you something. Na mwanangu mmoja na reserve jina lake. Kuna siku akaja akaniambia, baba, nyumba inaondoka. Nilichukua mkopo CRDB, nyumba inaondoka. Nifanye nini? Nikamwambia tukifocus na kurudisha marejesho ya haraka haraka, wakati kwenye akaunti yako hata mzigo hausomi, shekeli haisomi, tutamesa. Tushughulike na atmosphere. Kilichovurugwa hapa ni atmosphere. Na kwa hofu ulionayo hakuna any deal unaweza ukaipata. Hata ukipata utaharibu. Nikamwambia tushughulike na atmosphere. Wakati tunashughulika na atmosphere, rafiki yake mmoja akamwambia, wacha mimi nilibebe hilo deni. Rafiki yake akalibeba hilo deni. As I speak to you right now, hiyo nyumba haikupigwa mnada. Tungeshughulika kwa wakati huo tufanye nini badala ya kushughulika na atmosphere? Let me tell you something. Jifunze kushughulika na hali ya hewa ikichafuka. Kwa sababu ukishughulika na hali ya hewa inapochafuka, maana yake unatuliza dhoruba.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na mtu anayesemwa, watu wakikusema usifocus na maneno yao, kwa sababu maneno yao yanakuja kuchafua hali ya hewa. Wakikusema point A, kimbilia point C. Ukisimama point C, shughulika na hali ya hewa. Maana yake kila neno wanaliachilia kinyume na wewe, wanalenga kuharibu hali yako. Yesu anaamka, anawakuta they have fear. Wewe na mfano mwanangu, simama. Jana hata amenitumia hela ya kahawa nikiwa airport. Naambia mzee, huyu mwanangu alipata kazi. Si ndio mwanangu?
Ndio.
Ukakaa muda gani wakakufukuza?
Miezi miwili.
Miezi miwili akafukuzwa kazi, si ndio? Si ndio mwanangu? Umekaa nyumbani muda gani?
Miezi miwili. Nilipata kazi mwezi wa 12 nikatoa ushuhuda. Mwezi wa 12 baada ya kutoa ushuhuda baada ya wiki moja nikafukuzwa kazi.
Yaani nikapata kazi, amenilia hapa, baba sina kazi. Tukaomba. Ametoa ushuhuda, wakakufanyaje kazini?
Walinifukuzisha kazi.
Wakakufukuzisha nini?
Kazi.
Wakakufukuzisha kazi.
Ndio.
Ulipofukuzishwa kazi, umekaa nyumbani muda gani?
2 months, miezi miwili.
2 months. Na hivi is it yesterday wakati unanitafuta ujuzi, wamekurudisha lini kazini?
Wamenirudisha, wameniambia niripoti kesho, leo nipumzike nimalizie barua ya kuandika kwenda ofisini.
Alafu mshahara je wa miezi miwili ulikopo nyumbani umeniambia wamefanyaje?
Wamenirudishia jana yote.
Wamerudishia yote. Lakini during hii miezi miwili, zile project zako binafsi zimekimbia hazijakimbia?
Ndio. Ndio. Niliishi maisha magumu sana. Yaani nilikuwa sielewi, yaani siwezi kuelezea. Yaani nilikuwa siwezi kupata project yoyote wala hela yoyote, nilikuwa sina chochote, yaani chochote kile. Lakini baada ya kuendelea kusali, nimekesha sana hapa kanisani.
Umekesha sana eh?
Hapa kanisani.
Unawaambiaje wale ambao wanapenda kulala? Yaani wanadhuruba kwenye maisha alafu wanalala.
Ndio.
Unawaambiaje?
Ukiwa na matatizo, yaani usikimbilie kufanya chochote kile, mkimbilie Mungu. Mimi nilisema namwachia Mungu.
Kwa kazini umerudi, si ndio?
Basi. Nimerudi kabisa, na hapa nilipokuwa naongea walikuwa wananitafuta leo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi jioni, si ndio?
Dhoruba imeondoka, si ndio? Kazini. Haya, akae. Huyu dhoruba haijamuondoa, yani dhoruba haijamuondoa Yesu wapi? Chomboni. Hebu nisomee Yesu anawaambia nini? Kuna kitu nataka tukione hapo.
Kitabu cha Marko mlango wa 4 mstari wa 39. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Biblia inasema akaamka akaukemea nini? Akaukemea nini? Yesu aliamka kutoa maji kwenye boti au alikemea upepo? Muulize jirani yako, alikemea upepo au alitoa maji? Endelea.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu.
Angalia, Yesu anawaambia mbona mmekuwa waoga? Hamna imani? Wakaingiwa?
Wakaingiwa na hofu kuu.
Angalia wanafunzi wakaingiwa na hofu kuu. Let me explain to you. Wacha nikuelezee. Yesu alipoamka hakushughulika na kuondoa maji kwenye chombo. Watu wengi mnapoteza muda sana kwenye kuondoa maji kwenye nini? Kwenye chombo. Haumuoni Yesu akisema, anapiga magoti, aanze kumwambia Baba Mungu uliye hai, ikiwezekana kikombe hiki uniepushe. Unamwona Yesu aki-exercise faith alionayo. Unamwona Yesu akifanyia kazi imani alionayo. Sikiliza, kuna imani inayokujengea uhusiano wako wa kumwamini Mungu, na kuna imani ambayo ni ya kushughulika na uchafuzi wa hali ya hewa kwenye maisha yako.
Yesu hatumii imani ya kumtengenezea uhusiano na Mungu. Ndio maana hamuoni Yesu akipiga magoti akisema, Mungu ikiwezekana niondolee dhoruba. Yesu anatumia imani iliyobeba mamlaka. Sikiliza, kuna upako unaotengenezwa na imani na kuna grace, kuna imani ambayo inatengenezwa na neema. Don't mix these stuffs. Yesu anatumia imani yenye neema, na hii imani yenye neema anaitumiaje? Anaambia, we hali ya hewa, upepo tulia. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria, hao wanafunzi hawana amani yoyote muda huo. No peace kwao. Hakuna amani yoyote kwao. Yesu anapoamka na wakuta wanauoga. Yesu ashughuliki na hofu yao kwanza. Yesu anashughulika na hali ya hewa. Yesu anawaambia, je, hamna hata imani? Yesu anatumia neema iliyoko kwenye imani. Lazima utofautishe imani inayokujengea wewe uhusiano kupitia kusikia neno la Bwana na imani ya wewe kuitumia kusemesha vitu. Yesu alisema, aliwaambia wale jamaa, ukiwa na imani kama chembe ya alidari, ukiwaambia mlima huu ng'oka, unang'oka. Maana yake Yesu alikuwa anawaambia, ukiwa na neema, neema ukiconnect, neema ukiunganisha na imani, ukisema mlima ng'oka, ng'oka. Ndio Yesu alitumia kanuni hiyo hiyo kuambia upepo ambao ulisababisha dhoruba, upepo tulia. Wanafunzi wanapata hofu, pamoja amani ipo, wanapata hofu. Wanafunzi wanapata hofu, wanajiuliza, huyu ni Yesu kweli? Ni mwenzetu? Mbona yeye hajaogopa huu upepo? Listen, kuna saa Yesu anakaa kimya, anataka aone wewe ukifanyia kazi mamlaka iliyoko ndani yako. Oh my God. Kama nature, upepo si nature. Nature kwa Kiswahili ni asili, eh? Upepo si nguvu ya asili. Kama asili iliweza kusikia neno, ni hivi. Kuna watu hapa, amani yako umeiweka katika asili. Amani yako umeiweka wapi? Umeweka wapi? Umeweka wapi? Kuna mtu hapa, ili awe na amani ni lazima asubuhi ale mchemsho. Maana yake amani yake yeye iko wapi? Siku akiwa hana hela ya mchemsho, ana nini? Maana yake yeye hana uwezo wa kumiliki nini? Okay, ukiumwa kichwa, kitu gani kinakwambia kunywa Gofen au kunywa Edex? Si watafuta amani? Amani unaipatia kwenye nini? Kidonge. Kuna watu maisha yao nature, asili ndio inawapa amani. Hawa watu walikuwa wana amani kabla ya dhoruba. Dhoruba ilipotokea, there was no peace tena kwao. Kwa nini hawakuwa na amani tena? Kwa sababu mioyo yao waliambatanisha na chombo. Asili ilipotokea, asili ikaondoa amani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kuna siku aliwaambia wanafunzi wake, mkienda mahali wakiwapokea, tamkeni nini? Wakiwakataa, Maana yake alikuwa anawaambia wanafunzi, within you, ndani yako wewe kuna amani. Kama kuna amani, maana yake ndani yako kuna uwezo wa kuitengeneza amani. Maana yake ndani yake kuna uwezo wa kuachilia amani. Leo nataka nibadilishe ufahamu wako, alafu mwishoni nikuombee uondoke na hiyo ya amani. Amani haitakiwi kuendeshwa na matukio. Amani haitakiwi kuendeshwa na vitu. Mimi leo nguo haitakiwi kuniendesha. Mimi natakiwa niendeshe nini? Kuna mtu tu nyumbani kwako wewe anayekusaidia kazi au yoyote tu akuunguzie nguo, ameniharibia siku, huyu hana maana. Maana yake wewe bado uko kwenye dhoruba. Ikiwa kuna kitu ambacho hatutakiwi kustruggle wala kuhangaika, ni sisi kuwa na amani. Ni maeneo yetu ya kazi kuwa na amani. Ni nyumbani kwetu kuwa na amani. Yesu anapoamka anawashangaa wanafunzi, anawaambia iko wapi imani yenu? Na ukisoma unagundua bado wanafunzi wanaambiwa iko wapi imani yenu? Yesu anawaambia hofu yenu ni nini? Hofu yenu ni nini? Maana yake wanafunzi pamoja wako na Yesu, lakini walishindwa kutumia neema iliyokuwapo pamoja na Yesu. Tuna Yesu. How do we utilize? Tunatumiaje neema iliyoko ndani ya Yesu? Kwamba amani ninayowapa ninyi sio kama amani ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Yesu anawaambia amani ya ulimwengu is for temporary. Ndio maana siku zote usiweke tumaini lako katika vitu, kwa sababu ukiweka tumaini lako katika vitu, vitu vikiondoka, amani inaondoka. Lakini anayeweka tumaini lake katika Yesu, maana yake ndani yake amani itaweka kituo, na amani ikiweka kituo, vitu havitamyumbisha. Vikiondoka, ile amani itampa utulivu, itarudisha vyote. Mimi nimesoma kitu kinaitwa economic diplomacy. Nchi yoyote inapofanya vurugu, Umoja wa Mataifa kazi yao ni kuweka economic sanction. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawekewa sanction katika kuimport au katika kuexport, lakini pia katika rate ya ile currency yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Hakuna mwekezaji anayeweza akatoka nchi aliyotoka akaenda kuwekeza kwenye nchi yenye vita. Hakuna mwekezaji anayeweza akatoka mahali alipotoka akaenda kuwekeza kwenye nchi yenye vita. Mwekezaji yoyote, kitu cha kwanza ambacho anakiangalia economic diplomacy katika hiyo nchi. Akiangalia diplomasia ya uchumi katika hiyo nchi, lazima wasurvey, waangalie hiyo nchi ina ugaidi au haina ugaidi, hiyo nchi ina vita au haina vita. Kwa nini? Kwa sababu mwekezaji hayuko tayari awekeze mahali ambako atapoteza. Siku zote ndani ya moyo wako panapokuwa hakuna amani, na wewe hauwezi uka exercise Imani ulionayo kwenye kutuliza upepo, Mungu hawezi akawekeza vitu ndani yako. Mungu atawekezaje vitu ndani yako wakati you don't have peace? Yaani mimi niwe sina amani, si nitakuja hapa ndaanza kukuhubiria mauchungu yangu tu, si ndio? But if I have a peace, ile sasa uzuri wa Mungu katika wito, hata kama umevurugwa kwa namna gani, once you stand there, he don't focus on you. Ana focus na watoto wake. Hiyo ndio privilege ya Mungu. Lakini how many times kwenye maisha yako mimi kutana na mtu namwombea hana amani, amekonda, yani kama akiogea sabuni ya kipande iliyoisha inaweza kajificha huku, amekonda. Akaniambia nilikuwa na uwezo wa kubuni pishi, alafu nika form group la WhatsApp, nikafundisha. Group moja la WhatsApp na watu wangapi? Likiwa furu 200 na ngapi? Wangapi? Tuchukue basi wako 50. Alafu yeye kila anayejoin waga lazima atoe shilingi 30,000. Kwa kuwa hana amani, kwa dhoruba, kwa stress alizonazo, hawezi tena akabuni pishi. Yaani hata kama waga na Google YouTube, au wanaofundisha wenyewe si hawajui ku Google huko YouTube, hawana muda. Kwa hiyo ndo mastermind, inaitwa shelf, inaitwa shelf wa shelf. Kwa sababu hana amani, hawezi akatoa chochote. Kuna engo kwenye maisha yetu, ni lazima ukubali kutumia imani yako kuambia mlima unaozuia amani yangu ng'oka, na mlima ukang'oka na amani ikaingia ndani yako. Si kila amani utaitafuta kwa kupiga magoti. Amani nyingine, you have to exercise faith. You have to exercise imani ulionayo. Karabashatara koratakata jaradakabasa korobosa katakaba jikata karata kabasoko kabasaya korokozi kitikataya korobosa katakabasata. Ikiwa kuna eneo adui amekandamiza maisha ya watu, ni kuminya amani kwenye mioyo ya watu. Ikiwa kuna eneo adui anatesa future za watu, ni kuminya amani, ni kuminya amani. Yesu anasema amani ninayowapa nyinyi si amani ya ulimwengu huu. Kama anasema amani ninayowapa ninyi, hebu nisomee hiyo. Karabasha.
Kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 27. Amani nawaachieni,
Amani nawaachieni, amani nawaachieni.
amani yangu nawapa.
Amani yangu nawapa,
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
niwapayo mimi sio kama ulimwengu inavyotoa.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyo yenu,
wala msiwe na woga.
wala msiwe na uoga. Yesu anawaambia mimi nawapa amani. Maana yake amani iko ndani yangu. Vitu vya kiroho waga vinahamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Waga vinahamishwa, waga vinahamishwa. Ndio maana hata yule nabii aliyepaswa kumiminia Yehu mafuta, yeye hakwenda kumiminia Yehu mafuta ya upako.
Yeye hakwenda kumsimika Yehu, lakini alimpa mtu chupa. Alipompa yule mtu chupa, maana yake alirelease amani aliyokuwa nayo. Hiyo amani ilitakiwa iende ikamuanointing, ikampake mafuta Yehu. Yule mtu akaondoka. Sio kwamba yule mtumwa wake ndio aliyekuwa na ile neema ya kwenda kumpaka mafuta Yehu, ila kilichokuwepo ndani ya yule nabii kilihamishwa kwa mtume, kwa mtumishi wake. Kilipohamishwa kwa mtumishi wake, mtumishi wake akaondoka nacho. Alipofika akamtenga Yehu, akamuita pembeni, akamiminia Yehu yale mafuta. Yehu akapata amani na imani ya kuwajibika kutokana na mafuta ambayo amemiminiwa. Let me tell you something. Vitu vya kiroho vinahamishwa. Mungu amenituma nihamishe amani niweke kwako leo, ili maisha yako sitembee bila kuwa na amani. Na amani itakayokuja kwako leo itadumu, na hakuna dhoruba yoyote itakayoinuka kwenye maisha yako na utashindwa kuituliza. Hakuna dhoruba yoyote utakayoshindwa kuisemesha. Hakuna dhoruba yoyote. Karabashatakabasikamando. Sometime kwenye maisha ya kiroho hautakiwi kukaa kimya. Wakati mwingine adui anapenda ukimya wetu, si kwa sababu anaupenda ukimya, kwa sababu ukimya ukikaa ndani yako you cannot speak. Hauwezi ukazungumza na hali ya hewa iliyochafuka. And there's a time inapofika saa ya amani yako, ni lazima ufungue kinywa chako. Unaweza ukakaa kimya kwenye vitu vyote, inapofika saa ya amani yako, peace, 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 you have to speak out. Ni lazima uzungumze, ni lazima uzungumze. Kama ni ofisini kwako, unasema Mungu, kama ni mtu ndio mlima kwenye hii ofisi, anaondoa amani yangu na ofisi hii, Mungu namuhamisha aende kule. Tumeentertain watu wanaotuchezea, tumeentertain watu wanaotuvuruga kwa kusema tu hata ukimya ni silaha tosha. No, kuna saa hutakiwi kukaa kimya. Yesu alivyoamka kwenye dhoruba akukaa kimya. Yesu alipoamka kwenye dhoruba aliambia dhoruba tulia, upepo tulia, na upepo katulia. Nataka nione washindi usiku wa leo ambao watasema dhoruba iliyoko kwenye maisha yangu iliyosababishwa na upepo, tulia. Sema dhoruba kaa kimya. Sema dhoruba kaa kimya. Kaa kimya. Kaa kimya. Let me prophesy upon your life for 10 minutes. Let me prophesy for 10 minutes. I'm here to prophesy upon your life. Kuna maeneo uliyapoteza na ulikaa kimya na watu walifikiri hautakuja kuzungumza, lakini leo Mungu amenituma kwa neno la kinabii. Amenituma kwa neno la kinabii. Siku zote Mungu akimtuma nabii, nabii kazi yake ni kutoa maelekezo. Na mimi naachilia maelekezo ndani yako ya kwamba lazima uende faraga. Kuna kitu cha siri lazima ukipate mbele yako. Kuna taarifa ya siri lazima uipate mbele yako. Hiyo taarifa adui yako hatakiwi kuisikia, na adui anajua ukubwa wa hiyo taarifa. Na kama adui anajua ukubwa wa hiyo taarifa, adui amechafua hali ya hewa yako. Adui ameweka, let me stand on the altar, na adui ameweka dhoruba ili usiweze kuvuka. Lakini Mungu amenituma, napoachilia haya maelekezo, lazima uende ng'ambo yako ya pili. Iwe ni ng'ambo ya uchumi lazima uende. Iwe ni ng'ambo ya uzao lazima uende. Iwe ni ng'ambo ya afya lazima uende. Ng'ambo ya kujenga lazima uende. Ng'ambo ya kuona matokeo lazima ujenge. Yesu angeweza kuongea nao wakiwa wako upande ule ule kabla ya kuvuka, lakini kwa sababu ya unyeti wa ile siri, Yesu ilibidi avuke nao ng'ambo ya pili. Na mimi nasema Mungu hawezi kukubariki kwenye eneo hilo hilo, ni lazima akuvushe. Kama ni kwenye ofisi hiyo hiyo, Hata kama ni kwenye biashara hiyo hiyo, hata kama ni kwenye kanisa hilo hilo, lazima kupandishe ngazi. Na hakuna ngazi unayoweza kupanda pasipo dhoruba kutokea. Hakuna ngazi unayoweza kupanda pasipo dhoruba kutokea. Na kuona ukipanda ngazi, sikuoni ukipanda ngazi ya pili, na kuona unapanda ya tatu. Sikuoni ngazi ya tatu, na kuona ngazi ya nne. Sikuoni ngazi ya nne, na kuona ngazi ya tano. Sikuoni ngazi ya tano, na kuona ngazi ya sita. Sikuoni ngazi ya sita, na kuona ngazi ya saba. Sikuoni ngazi ya nane, na kuona ngazi ya tisa. Sikuoni ngazi ya tisa, na kuona ngazi ya 10. Tunapofika 10 ni namba yenye asilimia ya kimungu. Kuna watu wanapandishwa katika uungu. Arapashatarabasita. Wacha wakalitafute jina lako. Walitafuta kwa kuliwekea dhoruba. Mungu anaenda kata kabashata katikati ya makaratasi ya watu wengi walioomba tenda, walioomba kazi, walioomba chochote. Wacha jina lako likapite kwenye dhoruba. Wamejaribu kukuinulia vita, lakini hawajui ya kwamba uliyembeba ni Yesu. Na kuna saa walikuhamisha kwenye vita, ulishughulika na maji yatoke nje, lakini Yesu ameamka. Na mara ya tatu namwona Yesu anasema, bahari kaa kimya, bahari kaa kimya. Na mimi natangaza juu ya bahari yako, na mimi natangaza juu ya bahari yako. If I am the man of God, natangazia bahari yako ya kwamba mwezi wa tatu bahari yako ikanyamaze. Mwezi wa nne bahari hautaiona. Kuna mawimbi ni mengi, changamoto ni nyingi, wainukao kinyume ni wengi, lakini Mungu akuvushe salama. Yatakataka basita ramanda. Nasikia nikwambie, hautaogopa tena. Hofu haitakutesa tena, hofu haitanyanyuka tena, hofu haitanyanyuka tena. Kuna kitu Mungu anawekeza kwenye maisha yako. Wanaweka hofu ili cha Mungu kisikae, wanaweka hofu ili baraka za Mungu zisikae, wanaweka hofu ili neema ya Mungu isikae. But I release the grace of faith. I release the grace of faith. Naachilia neema yenye imani ndani yake. Haijalishi mapepo waga naondoka na kuja, kwa sababu hauna imani ya kuhamisha milima. Lakini baada ya leo hakuna pepo iliyoingia kwa sababu ya imani yako kuregea litakalokaa. Hakuna nguvu za giza zitakazokaa tena. Ninaona mizimu inasema hatukai ndani yake tena, kwa sababu huyu ana faraga na Mungu, huyu anapapapashakatakaba tarabasakarapanda. Ninamuona mtu mmoja ananyanyuliwa juu. Hata ninavyotamka hivi unasikia kunyanyuliwa miguu yako, unasikia kunyanyuliwa miguu yako, unasikia wasaidiwe hao. Ninaona miguu ya watu inanyanyuliwa, ninaona nyayo za watu zinanyanyuliwa, waletwa mbele. Ninaona nyayo zinanyanyuliwa, ninaona nyayo zinanyanyuliwa, ninaona nyayo zinanyanyuliwa. I feel the anointing. I feel the grace of faith. I feel the grace of faith. I feel the grace of faith. Ninaona marango yanafunguka. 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 Mungu amenituma usiku wa leo. Ameniambia, John, mimi ndio Yehova uliyenikabidhi maisha yako, kawatumikie watoto wangu, ukawavushe, ukawavushe, kwa sababu wengine hawaoni kufaa kwao, mimi naona kufaa kwao. Ninaona kuna mtu miguu yake inanyanyuliwa. Ninaona mguu wa kushoto wa mtu unanyanyuliwa. Ninaona miguu inanyanyuliwa. Ninaona miguu inanyanyuliwa. Ninaona miguu inanyanyuliwa. I hear the rain. Nasikia mvua kwenye sikio langu la kinabii. Nasikia mvua. Nasikia mvua. Na hii mvua, ninaona mtu ana kampuni ya usafirishaji. Ninaona kuna mtu ana kampuni ya usafirishaji, na Mungu ananiambia kuna project zilikauka, kuna watu wanakuja kumtafuta tena, wanarudi tena, wanarudi tena, wanarudi tena. Kuna mtu na kampuni, na naona kwenye meza yako kuna karatasi za visa zimejaa, visa zimejaa, visa zimejaa. Mungu ananiambia you are going to be an ambassador in this country. Kwenye hiyo field, you are going to be an ambassador. You are going to be an Sada yapaseketekete teketeketeketekete teketeketekete. Ninaona email za watu zinapokea taarifa. Ninaona email za watu zinapokea taarifa. Ninaona email, ninaona email, ninaona email za watu zinapokea taarifa. I see emails. Ninaona email za watu zinapokea taarifa. Kuna watu wanaitwa kazi mwezi huu. Kuna watu wanaitwa kazi mwezi huu. Kuna watu barua zao kazini zinaachiliwa. Kuna watu barua zao zinaachiliwa. Kuna watu walitaka kukusaidia lakini walikwamishwa. After today, with the word of faith, with the word of faith, you have to cross over. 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 I love you, God. I love you, God. You are the source of my strength. You are the source of my anointing. You are. Oh, Randa Kamasha. E, E, E. Ninaona fingerprint za mtu. Ninaona fingerprint za mtu. Na ninavyoona hizo fingerprint za mtu, Mungu ananiambia nizungumze na passport yake. Kwa sababu within 2 months and a half from now, huyu mtu anapata breakthrough ya kuvuka kwenda ng'ambo. Breakthrough ya kwenda ng'ambo. Breakthrough ya kwenda ng'ambo. Na mwingine ni mtoto wako, ni mama na kuona. Ni mtoto wako anapata hiyo breakthrough. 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 Kwa sababu nakuona ukiomba na kuna saa ilifika ulipoteza tumaini, ukaona haiwezekaniki tena katika nyumba yako, jambo jema likazaliwa. Lakini sikia neno la Bwana, katika chipukizi la Jese ndipo Daudi alipotoka. Katika chipukizi la Daudi ndipo Yesu mwana wa Mungu alipotoka. Katikati ya chipukizi lako dogo lenye mizizi, as long as lina mizizi, lazima ukuu uzaliwe, lazima ukuu uzaliwe, lazima ukuu uzaliwe, lazima ukuu uzaliwe, lazima ukuu uzaliwe. Kinachozaliwa leo kinabeba amani, kinabeba amani, kinabeba amani. I speak peace. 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 Wherever you are, I speak peace. Wherever you are, I speak peace. Yesu alisema, amani niliyo nayo ndiyo nayowapa. Mungu umenituma leo, umeweka amani ndani yangu. Amani ulionipa na mimi naiachilia juu yao, naiachilia mara saba. Natamka amani juu yao, natamka amani juu yao. Katikati ya kona wanayopitishwa, natamka barabara iliyonyoka, natamka amani juu yao, natamka amani juu yao, natamka amani juu yao, natamka amani juu yao. Mara ya pili natamka amani, amani kwenye engo ya biashara, amani kwenye engo ya kazi, amani kwenye engo ya uchumi, amani kwenye engo ya afya, amani kwenye engo ya ndoa, kwenye engo ya mahusiano, kwenye engo ya watoto, kwenye engo ya mahusiano. Popote ulipo kwenye mahusiano ambayo si sahihi, amani ikutofautishe, amani ikung'oe, amani ikuondoe, amani ikuondoe, amani ikung'oe, amani ikung'oe. Palipo na amani Kuna swali kuu. Natamka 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 swali kuu. When I speak about swali kuu, maana yake hali inatulia. Kuna watu hali zao hazijawahi kutulia mpaka leo. Nasimama juu ya madhabahu ya Bwana, natamka swali kuu. Natamka swali kuu. Natamka swali kuu. Haijalishi upepo ni mkali, chombo kinayumba, maji yameingia ndani, unaona kuzama kwako. Katikati ya kuona kuzama kwako, katikati ya kuona kuzama kwako, I speak peace. I speak peace. I speak peace. Yesu alipotamka juu ya upepo, chombo kikarudi juu, chombo kikarudi juu. Kuna watu na warudisha juu sasa. Rudi unakostahili. Go back to where you belong. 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 Hautazimia. Rudi unakostahili. Rudini watoto wangu mnakostahili. Rudini kwenye maeneo yenu sasa. Go back to where you belong. Go back kwenye faida ulizokuwa unapata kwenye biashara, kwenye marupurupu ulikuwa unayapata kazini, kwenye hizo allowances, kwenye inuko lolote. Go back to where you belong. I speak peace. I speak peace. I release the spirit of peace. I release the spirit of peace. Yesu alipokufa, alipofufuka, aliwaambia, nawaachieni amani. Nawaachieni amani. It means whenever there is a peace, there is anointing. There is a resurrection. I speak peace. I speak peace. I speak resurrection. I speak resurrection. Kila kilichokufa kinyanyuke, kilichokufa kinyanyuke, kilichokatwa kirudishwe, kiungwe tena. I speak life. I speak life. Whenever there is a life, there is a peace. Panapokuwepo na uhai, pana amani. Natamka amani. Naingiza amani ndani yako sasa. Naingiza amani ndani yako. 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 Hakunaga kipindi kigumu kwangu kwenye utumishi kama napokuwa natafuta dimension nyingine. Huwaga inanigharimu kulala muda mfupi sana. Na huwaga inanigharimu kukaa hata wiki sijaona watoto wangu. Siku moja nikamwambia Mungu, until when? Akaniambia, go back home, hug watoto wako, speak peace, and then nitakuwa touch na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wasiponiona siku tatu, but once they see me, they smile. Wanaambia, mkubwa ananiambia, that I bless you. There's a time in your life, kuna vitu tunavitafuta, hata kama mazingira yanakuwa ni magumu, lakini hivyo vitu ni lazima tuende navyo ng'ambo ya pili, kwa sababu ng'ambo ya pili kuna faraga. I see four people. Mungu ananiambia hawa watu toka Januari wako fasting. I was about to finish. Wengi sijajua kama wako online au wako hapa live, lakini wamekuwa wako kwenye fasting toka Januari. Toka Januari. Na wanachokitafuta ni amani katika nyumba zao. Mimi kwa mamlaka ya damu ya Yesu, I speak peace in your house. I speak peace in your house. I speak peace in your house. Miguu yako ibebe amani. Kinywa chako kibebe amani. Na kuambatanisha na neema ya amani. Na kuambatanisha mara ya kwanza. Na kuambatanisha mara ya pili. I dress you with a garment of peace. Na kuvalisha vazi la amani. From today unavyotoka hapa, watu watakuwa wako shock. Kwa sababu even your facial Appearance haitakuwa kama ilivyokuwa kabla hujaingia kwenye ibada hii. They won't reject you again. Hawatakukataa tena. Hawatakukataa tena. Hawatakukataa tena. Na kuvalisha vazi la amani. Na kuvisha utisho wa amani kwenye uso wako. Utisho wa amani kwenye uso wako. Miguu yako ibebe hiyo amani. Mikono yako ibebe amani. Fedha ikakae. Ukaitawale fedha wewe. Ukatawale mazingira ya fedha wewe. Fedha isipotee kwako. You won't lack kwa sababu ya amani. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected, be covered. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.